Kwa majina naitwa Sylvia Mwanga, ni mwanasheria, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, na sisi tunaendesha miradi mbalimbali ya kujaribu kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali, na kwa sasa hivi tuna mradi tunaendesha wa kukuza upatikanaji wa haki ya ardhi na mali kwa mwanamke. Na kama TAWLA katika mradi huo tunafanya shughuli mbalimbali, mojawapo ni kuanzisha klabu za ardhi mashuleni. Hizi klabu tumezianzisha kwa nia kwamba ndio tunaelimisha jamii kwa ujumla, lakini ili kutatua tatizo lazima tuanzie katika ngazi ya chini. Na ngazi ya chini ni kizazi kidogo ambacho ndo kinaanza kukua. Na kutokana na hivyo vizazi tunajua vitavyoendelea kukua huko juu itasaidia sana kuwa na uelewa mrahisi zaidi wa haki sawa ya mwanamke kwenye masuala mbalimbali ikiwemo ardhi na mali. Na klabu hizi tunazianzisha kujaribu kuwafundisha wanafunzi kwamba kwenye masuala ya haki ya usawa, kama tulivyo na haki za binadamu, masuala ya umilikiji wa ardhi na mali pia ni mojawapo ya haki ya binadamu. Kwa hiyo kama ni haki ya binadamu, maana yake mwanamke na mwanaume wote wanakuwa na haki sawa kwenye masuala ya umiliki wa mali na ardhi. Kwa hiyo tunafanya kama ufuatiliaji wa kujua nini wanachokifanya, na leo tumekutana na wanafunzi kuwapa mwongozo. Huu mwongozo utakuwa unaongoza kwa masomo ambayo wanatakiwa wajifunze, kwa sababu hichi ambacho tumekianzisha hakiko kwenye silabasi zao wanazofundishwa. Kwa hiyo lazima wawe na mwongozo wa kujua kwanza nini wanachotakiwa kujifunza, kuanzia maana ya ardhi, nini ni ardhi, aina za ardhi, migogoro ya ardhi, haki ya masuala ya umiliki ardhi kwa sheria inavyotambua, sheria zetu za nchi zinavyotambua haki ya mwanamke na mwanaume kuwa na haki sawa ya umiliki wa ardhi. Na pia tunatoa ushauri kwamba wanafanya midahalo na shughuli mbalimbali kama za maigizo za kuwasaidia wao kuendelea kujifunza zaidi na kuelimisha wenzao. Kwa kweli kwa tafiti zilizofanyika, Arumeru ni wilaya ambayo inaonekana kuwa na migogoro mingi sana inayokuwa na yanahusiana sana na masuala ya ardhi. Na tunaona hata mkuu wa wilaya naye anajaribu kutatua migogoro hiyo kwa sababu tayari inaonekana ni tatizo kubwa sana. Lakini sisi kama TAWLA tuna matarajio ya mbeleni. Kwa hiyo mradi huu hautaishia hapa hapa kwenye kutatua. Mradi wetu unalenga kuelimisha jamii kwanza ielewe, alafu baadaye hata kama utatuzi utapokuja kufanyika, lazima jamii kwanza ielewe kwamba tatizo liko wapi na tatizo ni nini. Ndio.
Kwa majina naitwa John Emmanuel Sumau, nasoma shule ya msingi, shule ya sekondari Kitefu, kidato cha kwanza. Katika klabu hii mimi nafurahia kwa kujua umuhimu wa wanawake na wanaume katika familia zetu. Ukija kwa upande wa wasichana, wanaonekana wenyewe hawana haki kama wavulana. Kwa hiyo sasa hivi katika klabu hii kuanzia mwanzo nimejua umuhimu wa wasichana na umuhimu wa wavulana katika kumiliki ardhi.
Kwa majina anaitwa Madam Yoke Sambu, ni mwalimu wa klabu ya sheria ya ardhi, na kwa kiasi kikubwa nawashukuru TAWLA kwa hiki walichokianzisha, kwa sababu kinawasaidia wanafunzi kutambua haki ya umiliki wa ardhi kwa jinsia zote mbili, yani kwa wanawake na wanaume. Na hii naona ni nzuri kwa sababu inasaidia hawa watoto wanaweza wakasaidia hata jamii zao wanapokuwa nyumbani, kuwaelimisha kuhusiana na haki ya kumiliki ardhi, kwa sababu ina faida, inawasaidia pia hata kama watakuwa katika jamii zao wataweza kuto kuendeleza zile mila mbovu ambazo zinamkandamiza mwanamke, zinaona kama mwanamke hawezi kuwa na haki ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo kama wanakuwa wanahudhuria katika hizi semina, katika hizi klabu na kuelimishwa, inawasaidia wanakuwa wanaufahamu kuhusiana na haki ya umiliki wa ardhi katika jinsia zote.
Pamoja na mwongozo wa klabu ambao nadhani tutamwachia mwalimu wa klabu na kitabu. Kwa hiyo huo mwongozo utakuwa unaeleza kwamba nyie kama klabu ya ardhi mnatakuwa mnafanya nini kila mnakutana. Sawa eh? Kwa hiyo ni mwongozo mzima wa klabu itapokuwa inaendeshwa kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutaleta tena mwongozo mwingine kutokana na masomo ambayo mtatakiwa mwe mnaendelea kujifunza. Lakini sio masomo tu, mtakuwa pia mnatakiwa mfanye majadiliano, midahalo kuhusiana na masomo ambayo mtakuwa mnajifunza kila wiki. Kwa sababu si mnakutana mara moja kwa wiki eh?
Na hii klabu yetu lazima iwe hai, sawa eh? Lazima iwe hai, na nani anaweza kufanya klabu iwe hai? Ni viongozi, kuhakikisha kwamba members wa klabu kwanza wana participate fully kwenye nini? Kwenye klabu.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.